Siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala.
Maombi ya bure nenda kaombewe na wazazi wako. Hiyo ndio kauli aliyotoa Pastor Dominic, ama unaweza kusema kiboko ya wachawi. Mwamba haombi msamaha, yani yeye yuko tu na maisha yake na anaamini yeye ni bora kuliko wengine. Nikinukuu kutoka kile alichokisema kwenye hii video, amesema kwamba yeye haombei watu bure, na kama unataka maombi ya bure basi nenda ukaombewe na wazazi wako. Ukitaka miujiza kutoka kwake njoo na hela. Yani huyu kaweka wazi kabisa, hajajificha. Na akasema kabla ya kumdondoshea matusi ama kumtukana, uende kwanza ukajenge hiyo nyumba ya baba yako huku ambapo ipo na matobo matobo, kwa hiyo uende ukairekebisha. Alafu lile bodyguard lake lile lenye minjino kama mimeno likasema matusi hayashiki dola. Yani unamtukana mtu anayeshika dola. Da, jamani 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 jamani, mnakeshaga nyie usiku na mchana kabla hamjatoboa, mkimwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwatajirisha, na akishawatajirisha ndo mnakuwa majeuli hivi. Da, kweli pesa mwana haramu kweli, ipate pesa tujue tabia yako. Huyu huyu Dominic aliyekuwa mweusi fi, leo hii anaongea maneno hayo. La, kweli wewe kiboko ya wachawi. Soba na nikaona nisifaidi peke yangu hii clip, ngoja na wewe nikusogezee uisikilize alichokisema Dominic, ama unaweza kumwita kiboko ya wachawi. Alafu tuambie wewe, hivi aina hii ya mchungaji ndo wale wakazi wa Buza walikuwa wanamlilia na kumtaka kwamba aendelee kubaki? La, kweli Buza wamekula hasara. Hivi ni kweli jamani, mtu wa design hii? La, nimechoka mimi. Hebu ngoja kwanza na wewe ukiitazama utakuja kunijibu kwenye comment.
Twende. Mabibi na mabwana, watoto wa kiboko ya wachawi, maisha yanaendelea. Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika waanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka, nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze kuzungumza.
Na siku zote matusi hawezi kushika dola.
Hata bwana, hata we mwenyewe inauma, bado niko na ninyi.
Unaona tukana mtu anashika dola.
Waambie wakuje huku.
Twende.
Mabibi na mabwana, watoto wa kiboko ya wachawi, maisha yanaendelea. Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika waanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka, nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze kuzungumza.
Na siku zote matusi hawezi kushika dola.
Hata bwana, hata we mwenyewe inauma, bado niko na ninyi.
Unaona tukana mtu anashika dola.
Waambie wakuje huku.